Ripoti ya kijasusi sasa hivi imeweza kufichua kile ambacho Rais mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta anachokifanya katika eneo la Mlima Kenya kinachotishia ushawishi wa naibu rais Rigathi Gachagua. Kwenye taarifa hizo na nyinginezo, mpenzi mtazamaji, hujambo na karibu. Mijadala ya kisiasa katika eneo la Mlima Kenya inakabiliwa na usumbufu kutoka kwa ushawishi unaojitokeza na aliyekuwa rais mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta, na hivyo kuwa tishio kwa maendeleo ya kisiasa yaliyofanywa na naibu rais DP Rigathi Gachagua. Gachagua sasa hivi amekuwa akifanya kazi ya kuunganisha eneo hilo la Mlima Kenya katika juhudi zake za kumrithi Kenyatta kama kiongozi wake mkuu wa kisiasa. Hata hivyo, mwaka mmoja baada ya kustaafu kama rais, Kenyatta ameingia tena katika tukio kupitia chama chake cha Jubilee. Chama hicho kinalenga kufufua hadhi yake ya kisiasa kwa kuongeza kwa kiasi kikubwa wanachama wake katika kanda hiyo ya Mlima Kenya, ikilenga uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2027. Kenyatta pia amekuwa akizindua salvo za kisiasa za kitaifa, akitoa ukosoaji kutoka kwa Rais William Samoei Ruto na washirika wake, huku viongozi hao wanadai kuwa Kenyatta anajaribu kutatiza mipango muhimu ya maendeleo ya utawala wa Kenya Kwanza kama vile nyumba za bei nafuu na uboreshaji wa huduma za afya kwa watu wote nchini Kenya. Kenyatta na washirika wake wanasemekana kueleza juhudi zao katika kuibua hali ya kutoridhika kwa wapiga kura inayotokana na kushindwa kwa Ruto kutimiza ahadi nyingi za kampeni alizozitoa wakati wa uchaguzi mkuu wa Agosti mwaka wa 2022. Wadadisi wanadokeza kuwa Bwana Kenyatta angali tishio kubwa kwa Bwana Gachagua kutokana na umaarufu wake na rasilimali nyingi za kifedha nchini Kenya na katika eneo la Mlima Kenya. Ndizo taarifa za hivi sasa, nitakuwa narejea na taarifa zingine zaidi.